Madhara ya kutumia mate kama kilainishi wakati wa tendo. Ni swali tumeulizwa hapo, lakini kwa nini unatumia mate? Nikuulize swali labda pia. Yaani kwa nini wakati wa tendo unaona kuna umuhimu wa kutumia mate? Ni ngumu sana kukutana na couple ambayo katika experience yao ya kufanya tendo hawajawahi kutumia mate. It's very difficult. Hata wewe nikikuuliza hapa utanijibu ni ngumu pia. Na kitu usichokifahamu, kuna mambo mawili mpaka watu wanatumia mate. La kwanza, it's either mwanamke hayuko sawa kwenye mfumo wake wa uzazi, hilo la kwanza. Yaani labda homoni zilivurugika, ana maambukizi, ana shida yoyote kisaikolojia ambayo imehusianisha moja kwa moja kwenda kuvuruga mazingira ya uke. Hiyo ya kwanza. Ya pili, mwanaume wako au wewe mwanaume hauna subira. Yaani wewe una haraka, unataka ukifika tu hata ugongi hodi, unataka uingie haraka haraka umalize mambo yako, ndio maana unaweka mate. Na most of the time yanatumika kwenye zile quickies. Sasa nataka niliweke sawa. Kwenye madarasa hata ya awali huwa naongea sana ya kwamba kwenye uke kuna mazingira yake. Tunarudi pale pale, sababu kubwa huwa ni mbili na huwa direct zinamsumbua mwanamke. Yaani namaanisha direct au ni kwa haraka zinamsumbua mwanamke kwa haraka sana. Kwanza huwa ni issue ya kubadilisha usawa pH, nimeongea sana. Pili ni issue ya kupeleka maambukizi kwenye mdomo, wanakaa virus, wanakaa bakteria. Ile harufu ya shombo la samaki unayoipata inawezekana uliipata kwa sababu mlitumia mate. Ile issue ya HPV, yale masundosundo au wanahitaji maotea, si maoteo, kifupi zinaitwa genital warts, unazipata pia inawezekana kutokana na hiyo issue unayoifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina direct effect. Kama kitu unaweza kufanya, unaweza kukushauri ni kama ukiona kuna umuhimu au unahitajika kutumia mate, basi tumia mwanzoni, yaani wakati unaanza kwenye ile insertion. Na kama unatumia au unaanza kufanya hivyo, unahisi utahitaji kutumia, basi mnashauriwa kufanya zoezi la kusafisha kinywa kabla ya tendo. Kama unavyopiga mswaki, basi kajisafishe, piga mswaki walau sukutua na maji, utapunguza kiwango cha bakteria. Na kukumbusha, mdomoni ni sehemu ambayo kuna viumbe hai wengi au bakteria wengi kuliko sehemu yako nyingine ya mwili. Namaanisha bakteria wazuri au wabaya, lakini wako wengi. Kumbuka bakteria wazuri wakihamishwa, maana yake wanaenda kuwa wabaya kwenye sehemu ambayo wamepelekwa. Nadhani hapo nimeeleweka. Nipe mtizamo wako. Je, inawezekana kapo ikafanya tendo bila kutumia mate? Achilia mbali mara moja kwenye ile mwezi mzima, labda kila siku mnapofanya, inawezekana ikatokea mwezi mzima mkafanya bila kutumia mate? Kama inawezekana, niambie kwenye comment. Ukishare na rafiki utakuwa umefanya jambo la maana sana. Kumbuka hii ni Swahili Medics. Jitambue, jitibu, jiamini.